7 ya 2024, siku hii ilianza kwa MwAnA kWeTu kwa uchovu. Mwili wake ulikuwa na uvivu kutayarisha makala yoyote ile, japokuwa kompyuta yake ilikuwa mezani na ukurasa wa kuandika maandishi ulikuwa wazi ukionyesha jina lake na eneo alipo. Ukurasa huo ulionyesha Adeladius Makwega na yupo Mwanza. MwAnA kWeTu alichapa karibu nusu ya makala moja ambayo baadaye alikumbuka kuwa hana picha hata moja. Hapo hapo hakuweza kuendelea kuitayarisha, aliamua kusimama na kwenda kuzipiga picha hizo mwendo kama wa nusu kilomita. Alifika na kupiga picha hizo za jengo hilo pande zote, na hapo hapo akaamua aende kuongea na fundi seremala mmoja ambaye alikuwa na kazi zake kadhaa. Alifika kwa fundi huyo na kwa bahati mbaya alimkosa. Hapo hapo alikutana na vijana wawili saidi ya fundi, wakajibu kuwa ametoka lakini atarudi muda si mrefu. MwAnA kWeTu akasema, si neno jamani, jamaa akija mwambieni nitarudi baadaye. Aliaga na kuondoka zake, na alitembea kama hatua 30 hivi. Mbele yake aliwaona vijana wanne waliovalia jinzi na fulana za michezo wanaongea kwa uhuru sana. Kijana mmoja akasema hivi, katibu mkuu wa BMT ni mkubwa kwa mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini? Katibu wa BMT ni mkubwa na ndiyo maana amechaguliwa kuwa katibu wa kamati ya maandalizi ya CHAN 2024 na AFCON 2027. Kijana mmoja ambaye alikuwa mweupe kidogo miongoni mwao akasema, hapo wametokota, hapo wamechemka, hapo wamekosea. Heri Ali Mayai Tembele angekuwa katibu wa kamati hiyo. Kwa nini aliye chini yake anakuwa katibu alafu bosi wake anakuwa mjumbe? Wale vijana walichepuka kuelekea barabara kuu, naye MwAnA kWeTu kuunganisha moja kwa moja. Akilini mwake akawa anajiuliza kumetokea nini katika sekta ya michezo.
Jamakuna yere nyami Jarabi dumanye
MwAnA kWeTu kwa bahati nzuri hawa viongozi wawili, yaani Ali Mayai Tembele na Neema Msitha, anawatambua kwa kuwaona. Akasema ngoja nifuatilie. Simu yake hapo hapo haina bando. Baada ya dakika 7 akafika sehemu yenye bando la bure na kuunganisha haraka haraka simu hiyo, na akakutana na taarifa kwa umma yenye uteuzi wa kamati hiyo inayoongozwa na Leodegar Tenga, ikiwa na wajumbe 12 na viongozi 4. Taarifa hiyo ya umma ilisainiwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo nchini Dr. Damas Ndumbaro na Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Mheshimiwa Bi Tabia Mwita Maulid. Swali ambalo walikuwa wakijiuliza wale vijana nalo liliibua mwangu ya akilini mwa MwAnA kWeTu. Hapo hapo alimhoji mdau mmoja, na mdau huyu akasema, MwAnA kWeTu, unashangaa hilo? Mbona kawaida sana. Mara nyingi timu ya taifa inasafiri nje ya nchi na inakwenda na Neema Msitha. Ali Mayai Tembele anabaki. Ali Mayai Tembele yeye ndiye mkubwa. Zamani mambo hayakuwa hivi. Ndugu huyu aliongeza kuwa mawaziri wengi sio wana michezo. Panapotokea uteuzi kama huo, anatakiwa kushauriwa na idara husika ambayo ndiyo Kurugenzi ya Maendeleo ya Michezo nchini juu ya sifa za kila mjumbe mmoja baada ya mwingine. Alafu ndipo waziri anatamka hayo majina hadharani kwa mujibu wa sheria na kanuni, lakini baada ya kushauriwa na Kurugenzi ya Maendeleo ya Michezo nchini, na hilo ni mojawapo ya majukumu yake. MwAnA kWeTu alipoyasikia hayo, akaamua kuyatayarisha makala haya ya uchambuzi na kuyaweka kando makala yale ya awali ambayo yalikosa picha awali.
Ndondo kabasela Chipalo chikunza kunzu. Hey! Omanbik Kunde Fede Maka Maka. Hey mwana maluma Maka.
Je, siku ya leo MwAnA kWeTu anasema nini? Mwaka wa 2015 wakati wa mchakato wa CCM wa kumpata mgombea wa urais, kulitokea mtafaruki ndani ya CCM na mzee Kingunge Ngombale Mwiru alisema maneno haya.
Kwa hiyo Kitendo hicho cha kuinyang'anya kamati kuu kazi yake si cha kawaida, ni uvunjifu wa taratibu na hakuna uadilifu ndani yake. Naiita kamati ya maadili, yenyewe inavunja maadili, kwa sababu maadili ya chama yanaanzia kwenye kuheshimu muundo wa chama na sera za chama na taratibu zake chama.
Haya ni maneno ya kisiasa, lakini ni maneno ya kiutawala pia hata katika sekta ya michezo. Ukitazama vizuri haya maamuzi ya mawaziri wetu yanaonekana hayakuheshimu HAIRAKIA ya kitendaji katika mojawapo ya wizara inayounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hakika hadi leo hii mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Tanzania ni Ally Mayai Tembele, na rekodi ya umahiri wake katika soka zinabaki kileleni, maana alikuwa kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na kuiongoza timu hiyo katika mechi kadhaa za kimataifa. Huyu ni kiongozi wa kuheshimika. MwAnA kwetu anawaheshimu hawa viongozi wetu wawili, yani Dr. Damas Ndumbaro, na pia anamheshimu sana sana dada yake kipenzi kipenzi, Mheshimiwa Tabia Mwita Maulid.
Twawapongeza wanasoka wetu kutuletea sifa mkoani kwetu.
Kwa hisani yao, MwAnA kwetu anaomba yafuatayo: wanapofanya maamuzi yoyote, wakumbuke sana kuheshimu HAIRAKIA zilizopo pale wanapofanya maamuzi. MwAnA kwetu anashauri Ally Mayai Tembele HAIRAKIA yake haiheshimiwe, na sio yake binafsi tu, HAIRAKIA ni HAIRAKIA ya Tanganyika. Yeye ndiye mwenye dhamana ya kurugenzi ya maendeleo ya michezo ya Tanganyika.
I've been really trying, baby, trying to hold back this feeling for so long. And if you feel like I feel, baby, then come on. Oh, come on. Woo! Let's get it on. Ah, baby. Let's get it on. Let's love, baby. Let's get it on.
Kumbuka sana msikilizaji wangu, HAIRAKIA inapoheshimiwa ni kulinda maadili. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
People with so much to give. Understand me, sugar. Since we got to be here, let's live. I love you. There's nothing wrong with me loving you, baby, no, no. And giving yourself to me can never be wrong if the love is true. Oh, baby. Ooh, now don't you know how sweet and wonderful life can be? Ooh, I'm asking